Katika maandamano haya mliyoyaona ni maandamano ya amani na ni maandamano ya kukumbuka tukio la kihistoria, lakini kwa ujumla ni maandamano ya kupinga dhulma, dhulma kwa rangi zake zote, dhulma dhidi ya watoto, dhulma dhidi ya wanawake, dhidi ya wazee na vikongwe, lakini maandamano yanayopigania kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinamfikia binadamu. Na maandamano haya katika mambo yanayohimiza ni amani na kutokuwepo na ukatili na vita. Na katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanaelekea katika uchaguzi, ni maandamano muhimu sana. Imam Hussein ni mtu aliyetangaza amani duniani, na kwamba kauli mbiu yake ilikuwa ni kwamba binadamu wote wanatakiwa wawe huru, hata kama binadamu yule si Muislamu. Kwa hivyo ni maandamano yanayopigania haki za binadamu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu Imam Hussein, tunazungumza kuhusu amani kwa maana yake yote pana. Sasa katika kipindi hiki cha uchaguzi tunapitia maandamano haya kuhimiza Watanzania wote kwa ujumla kwamba tukumbuke kwamba dini zote zimekuja kuhimiza amani, maridhiano na kuishi vizuri kwa pamoja.
Leo kwangu binafsi nishukuru Mungu. Tangu tulipokutana pale chini, tulikuwa tunafuatilia mahubiri au historia iliyokuwa ikishuhudiwa. Kumbe Mungu ni mmoja na imani ni mmoja, japo barabara tunayoendea Mungu kwenda kwa Mungu ni nyingi. Kwa hiyo nilipokuwa nafuatilia, haiko mbali sana na imani wengine walio nayo, hata jamii ya Wamasai. Kwa kweli imesikitisha, na si kwa busara zetu tumenyenyekea mahubiri yale, tukaona inagusa mioyo. Kwa hiyo niseme tu machache, wote tujumuike. Na mimi naleta salamu kwa ajili ya Wamasai. Kwa Wamasai ya leo wamekuwa sasa wanamuunga mkono kila imani inayotambua Mungu. Lakini zaidi tumeona kila taifa ambaye ina heri ni wale wanaojua Mungu. Na kwa Tanzania imekuwa ni ukweli sio babaika kwamba ni taifa linalofahamu Mungu na linaloheshimu katiba ya nchi. Na ndiyo maana na sisi tumejumuika hapa kupitia kila kabila ndani ya jamii ya Tanzania na hata taifa. Leo tumejumuika, nina imani nimeshuhudia ni kila taifa liko hapa. Kwa hiyo niseme tu tuendelee kuitetea haki ya mtoto kama msingi ya binadamu duniani. Manake kupatikana kwa binadamu ni kusaliwa mtoto. Kwa hiyo leo nimejifunza pale ambapo anazalishwa mtoto ni kinyume na maadili ya Mungu, na mwisho unaua taifa, na mwisho taifa haitakuwepo. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa hapa kwamba tuendelee kutambua taifa inapatikana kwa kupitia mtoto mdogo. Na ndiyo maana tunasema kwamba mtu ana haki ya kuwa na mtoto na mtoto anakuwa na haki ya kuishi na kumhudumia na kumtumia mkono.
Muombe leo kwa siku hii ya leo, siku tukufu ya siku ya 9 ambayo tunakwenda katika Ashura. Tunaomba Mwenyezi Mungu wote waliokuwa wamepata ugonjwa wa corona, Mungu awaponeshe, waliofariki dunia Mungu awalaze mahala pema, na Mwenyezi Mungu atunusuru wote duniani na wote Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania yetu, ibariki Afrika yetu, wabariki wananchi wetu. Mungu awabariki mashehe wetu, walimu wetu, madrasa zetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu kanisa zote, dini zote tuungane na tupendane kama hivi leo tulivyo tupendana. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
पानी उलाए।